Mjasiriamali mtaa wa Mandela huko.
Ndio.
Yeah.
Swali lako, karibu baba.
Inasema hizo kadi mnasema kadi hatuzielewi ni kadi za namna gani? CCM, Chadema au kadi vipi?
Hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, haihusiani na chama chochote cha kisiasa. Tunaposema kadi ya kupigia kura ni kadi ambayo kwa Watanzania wenzangu tulijiandikisha mwaka 2015, tunaijua kadi ya kupigia kura. Kwa hiyo mzee wangu, unaposema hujui kadi ya kupigia kura, kidogo unanishangaza mwana Sumbawanga wewe. Kadi ya kupigia kura inapatikana Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumesema zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya linaanza tarehe 14 hadi tarehe 20 mwezi wa 10. Unakwenda pale unapewa kadi. Na kama una kadi tayari, itunze mzee wangu. Tunaandikisha wapiga kura wapya. Sisi ambao tuna kadi zetu. Asante sana. Wewe umejiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Pale upewe kadi kaka. Unaandika jina lako, mwisho wa siku utaona una orodha yako pale, utapiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kadi ya kupigia kura huitumii kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Umeelewana baba? Hauna wasiwasi tena. Tarehe 14 kama una kadi nenda. Kama unayo mwambie mama. Kama sio mama, kijana mwenye umri wa miaka 18 au yule ambaye atatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo ni mhusika. Ni kwamba kama kadi yako imeharibika, ni kwamba wewe umekuwa mzembe kidogo. Kwa nini cheti cha kuzaliwa hakijaharibika? Utahudumiwa na wewe pia uliyeharibu kadi yako, utapewa kadi nyingine. Nenda na vile vipande vyako viwili. Isipokuwa baada ya kuipata itunze. Maana hutaiona hata tume ile kukwambia tuende kujiandikishe. 2020 mzee. Wenzako tunapiga kura, wewe unaambia mimi nilikuwa nacho bwana. Kimeharibika. Jitahidi kutunza kadi yako.
Kwa jina naitwa Fred. Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali ni kwamba mbona mnatuchanganya? Juzi kati hapa siku mbili ambazo zimepita tumejiandikisha kuhusu na serikali za mtaa. Kwa hiyo tulivyojiandikisha hazihusiki na uchaguzi ujao 2020 au inakuwaje? Hapo mtuelekeze vizuri ili wananchi tuweze kuendelea. Tunakuja kujiandikisha mara mbili tofauti na tulivyojiandikisha juzi hapa siku mbili tatu zilizopita. Hilo ndo swali langu.
Wewe umejiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuko sahihi mimi na wewe? Aha. Lakini hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 74 ibara ndogo ya 6, wanasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu ya kusimamia na kuratibu uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Tunaandaa uchaguzi huo mkuu. Maandalizi hayo yanakwenda sambamba na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tuko sahihi mzee? Uboreshaji huo unakupatia kadi wewe mpiga kura mwenye sifa ya kupigia kura ili mwaka 2020 uweze kutumia ile kadi yako kupiga kura. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo wewe umejiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kujiandikisha kule sio kwamba una sifa kupiga kura uchaguzi mkuu ujao. Kwa lazima uende kujiandikisha tena. Ndio maana uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa umeanza tarehe 8 mpaka tarehe 14 unaisha. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 unaanza tarehe 14 hadi tarehe 20. Tuko sahihi mzee? Ehe. Mpaka hapo na wasiwasi. Unaweza kumuelimisha mtu hapo? Karibu tukutuambie sasa.
Mimi nikitaka kumwelimisha mwananchi mwenzangu ni kusema huku tulikojiandikisha juzi serikali za mtaa ni tofauti na uchaguzi wa 2020, kwamba tujiandikishe tena kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa mkuu ujao wa mabunge na mbunge, rais na madiwani.
Naitwa Jafet Ngesi. Swali langu nauliza kwamba ili uweze kujiandikisha au kuchukua kadi ya mpiga kura ni lazima uwe mkoani kwako au unaweza kujiandikisha?
Haya dada, karibu ongee na shemeji.
Ya kikubwa, jiandikishe pale unapodhani kwamba utapiga kura, kwa sababu huwezi kupiga kura katika kituo ambacho hukuwahi kujiandikishia. Ni kwamba utapiga kura pale uwe na kadi ya kupiga kura na pia jina lako liwepo katika kile kituo, liwepo katika daftari la kituo ambacho kitawekwa kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo wewe sio lazima uwe kwenye mkoa wako, labda leo upo katika mkoa huu. Kwa maana hiyo, kwa sababu uko hapa, je, utapiga kura hapa?
Yes.
Sasa unasema jiandikishe pale ambapo una uhakika utapigia kura. Kama wewe umekuja kwa shughuli fulani hapa, jiandikishe. Na kwa wakati wa kupiga kura, kama utakuwa mkoa mwingine, utapata nafasi ya kuboresha taarifa zako kule. Yes mama, karibu.
Asante. Mi kwa jina naitwa Leontina Mkuto, ila mada yangu ninayoongelea hapa, Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho samahani, Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli alisema kwamba nendeni mkajiandikishe, uwe na kadi usiwe na kadi, kajiandikishe kwenye daftari la kupigia kura.
Ndio.
Alimaanisha nini wakati wamesema kwamba ukishapoteza kura imekula kwako? Inakuwaje hapo?
Asante sana dada kwa swali zuri kabisa. Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipofanya ziara katika mkoa huu, alituhimiza tukajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Swali hapa, karibu kaka.
Mimi napenda kufahamu nani nauliza kuwa tunafahamu vipi kama hilo daftari ni la kudumu au ni la muda katika hicho kituo ambacho tunajiandikishia kama wapiga kura? Tunahakiki vipi kama hilo daftari ndio daftari hilo la kudumu la wapiga kura au ni la muda?
Na kwa sababu tunaandikisha, tunaboresha daftari la kudumu la wapiga kura, ina maana lipo. Tunaandikisha wapiga kura ambao hawakuandikishwa hapo awali, lakini wana sifa kwa mujibu wa sheria, na tunaondoa wapiga kura waliopoteza sifa. Kwa hiyo unaweza kukaa miaka 10, 20, sawa?
Ndio.
Kadi yako hiyo itatumika hiyo hiyo, ndio maana ni ya kudumu.
Ndio.
Wewe leo ukienda pale kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura, ukiuliza jina langu fulani, jina lako lipo. Ndio maana waliopoteza kadi au waliohama kata au jimbo, wakienda wakitaja majina yao, unaona picha yake ipo ile ile, kila kitu kipo, miaka yake, alijiandikisha wapi. Sababu ni taarifa za kudumu, ni daftari la kudumu la wapiga kura. Na sisi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Unapofika kituoni unaandikisha kupewa kadi yako papo hapo. Sio kwamba aje sitapigiwa simu, hapana. Sisi unafika unaandikishwa na kuondoka na kadi yako nyumbani. Sawa kaka?
Ndio.
Ehe.
Nyongeza ni kwamba tutatumia vipalata ambavyo tulipigia kura 2015 na siku za nyuma, au tunatumia nani vitambulisho vya NIDA?
Tunapozungumzia NIDA, kitambulisho cha taifa. Tunapozungumzia NEC, kitambulisho cha kupigia kura. Na ndiyo maana NEC inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria na katiba. Ndio maana unapofika kwenye kituo cha kupigia kura unaombwa kadi ya kupigia kura, na pia jina liwepo kwenye daftari la kituo husika, tofauti na NIDA. Hauombwi kadi ya NIDA,
Za mitaa sio daftari la kudumu la wapiga kura. Ndio maana ulijiandikisha 2000 kabla ya uchaguzi huu ulijiandikisha, si ndio?
Ndio.
Lakini baada ya kujiandikisha kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 hujiandikishi tena.
Ndio.
Kadi yako yatunza tu.
Na kama imechakaa kidogo, ina matatizo katika picha.
Na wewe nenda utahudumiwa.
Asante.
Lakini tu yes, kwamba ni kweli imechakaa.
ila uende nayo ili wajiridhishe kama kweli imeharibika.
Basi nashukuru kwa maswali haya mengi.
Kazi njema.
Asante sana.